Yapo mengi ambayo unayajua na ambayo hauyajui kuhusiana na star wa soka duniani Cristiano Ronaldo maarufu kama CR7, na hii ni Unyakyusani Online TV. Ungana nami mchambuzi wako Ramadhani Hassan Mtamwa ili uweze kupata madini ambayo tumekuandalia. Siku zote tunaamini ama wahenga walisema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, na hii ni mara baada ya Cristiano Ronaldo kuanza kurejesha baadhi ya fadhila kwa wale ambao walimfanyia wema. Je, unajua ni fadhila zipi ambazo Cristiano Ronaldo amezifanya ama anaendelea kuzifanya? Basi ungana nasi. Na tukio la kwanza ambalo Cristiano Ronaldo amelifanya na bado anaendelea kulifanya ni ile baada ya rafiki yake Alberto kufanya kitendo cha kumpatia pasi ya mwisho na kupata goli la tatu katika timu yao ya Young Club na kupata ushindi wa bao 3-0, ambapo Cristiano Ronaldo alitoka na bao 2, lakini pia rafiki yake Alberto alitoka na bao 1. Kitu ambacho Cristiano Ronaldo anakifanya ni kwamba amemjengea nyumba rafiki yake Alberto, lakini pia alimpatia gari design ya Benz huyo rafiki yake Alberto, na bado kila sehemu ya mshahara wa Cristiano Ronaldo bado anamkatia huyo Alberto sehemu fulani ya pesa, na posho ambazo anazipata marupurupu yote anampatia rafiki yake kama sehemu moja ya shukrani. Lakini hajaishia hapo Cristiano Ronaldo. Kipindi anapewa tuzo, Ronaldo alisema kwamba shukrani za dhati ziende kwake. Na watu walishangaa kwake nani, lakini hakuishia hapo, bali Cristiano Ronaldo aliendelea kusema kwamba shukrani zimwendee Alberto Fantrau. Kisha Cristiano Ronaldo aliendelea kusema kwamba tulicheza pamoja katika timu ya vijana, watu wa Sporting Lisbon walikuja kutazama huo mchezo na wao walitambua kuwa mshambuliaji ambaye angefunga magoli mengi zaidi watamchukua. Siku hiyo tulishinda goli 3-0, nilifunga goli la kwanza na kisha Albert alifunga goli la pili kwa kichwa, na kisha goli la tatu lilikuwa ni goli ambalo linamvutia kila mtu, ambapo Alberto alianza kutokea kwa pembeni, kisha akajikuta uso kwa uso na kipa, alimpunguza kipa na kujikuta yeye na goli tu, kiasi kwamba alikuwa asukume mpira katika goli na aweze kusukuma nyavu kuwa yeye ndiye kinara. Lakini wakati huo mimi nilikuwa namkimbilia kwa upande ambao yeye yupo, na badala yake yeye kufunga, Alberto aliamua kunipasia mpira na mimi nikafunga. Na hivi ndivyo nilivyojikuta katika Sporting Lisbon Academy. Baada ya mchezo nilikwenda kwake nikamuuliza kwa nini ulifanya hivyo? Naye alimjibu kwamba nimefanya hivi kwa sababu najua kwamba wewe ni bora kuliko mimi. Hapo ndipo unaweza kufahamu kwamba ni namna gani marafiki wanaweza kushibana na pia wakafanyana mengi katika sehemu yao ya maisha ama kusapotiana katika ndoto zao. Lakini sio fadhila hiyo tu ya Cristiano Ronaldo kumfanyia huo wema rafiki yake, lakini pia hadi hii leo Cristiano Ronaldo hana tattoo yeyote katika mwili wake, na hii imesababisha pale ambapo Cristiano Ronaldo aliugua ugonjwa ambao ulimuumiza zaidi na alikwenda hospitali, lakini pia aliishiwa damu. Kwa maana baada ya kuonyesha amepungukiwa na hiyo damu, manesi walichukua drip kadhaa ambazo zilikuwepo na walimuongezea damu Cristiano Ronaldo, na ndipo uhai wake ulizidi kuendelea ama alizidi kusurvive. Na hapo ndipo alijiwekea ahadi ya kwamba atafanya kitu cha kutoa damu kila birthday yake, lakini pia atatoa damu kila siku ya mwaka mpya. Na birthday ya Cristiano Ronaldo tukumbuke ni tarehe 5 mwezi wa kumi na, amini, tarehe 5 mwezi wa pili ambapo Cristiano Ronaldo alizaliwa. Cristiano Ronaldo alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1985 maeneo ya Funchal, Madeira huko Portugal ama Ureno, ambapo tunasema yeye katika familia yake wapo watoto wanne. Kaka zake ni pamoja na Maria Dolores, pamoja na Dos Santos, pamoja na Jose Denis Aveiro. Jina lake limetokana na mwigizaji mashuhuri ambaye anaitwa Ronaldo Reagan. Hapo ndipo Cristiano Ronaldo aliamua anunue hilo jina. Lakini jina kamili la kwake Cristiano Ronaldo ama CR7 ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, na huyu ni mchezaji kutoka hapo Ureno, ambapo mwaka 2003 Cristiano Ronaldo akiwa na umri wa miaka 16 Manchester United walilipa dola 12 milioni, ambapo ni zaidi ya Paundi kama 14 milioni za Kimarekani ili kumsajili tu Cristiano Ronaldo ili aweze kusupport timu ya Manchester United akitokea Sporting Lisbon. Cristiano Ronaldo kutokana na hii pesa aliweka rekodi kwa kulipwa pesa nyingi akiwa na umri mdogo, maana mwaka 2004 wakati wa ligi ya FA Cup Final Ronaldo alipatia Manchester United ushindi kwa kufunga goli 3, huku mwaka 2008 akiweka rekodi kama mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi. Baadaye Cristiano Ronaldo alichezea Manchester United kwa muda, lakini alifanikiwa kujiunga na kikosi cha Real Madrid, huku klabu ya Real Madrid wakimlipa dola 131 milioni kama ada ya uhamisho. Aliwahi kupata tuzo ya Ballon d'Or mara 5 mfululizo na kuiwezesha nchi yake ya Ureno kuwa washindi wa 2016 European Championship. Mwezi Julai 2018 Ronaldo alisajiliwa na klabu ya Juventus Turin iliyopo huko Italia. Lakini pia nje ya hapo Cristiano Ronaldo anapenda kucheza tennis, lakini pia anapendelea kula vyakula kama vile majani majani, mboga za majani, lakini pia matunda, na sio mlaji sana wa wali, nyama pamoja na ugali. Na pia tunaona kwamba Cristiano Ronaldo alikuwa anapenda kutoroka baada ya kufanya kazi kama homework, alikuwa anapendelea kutoroka tena, anatoka dirishani na kwenda kufanya mazoezi yeye na rafiki yake Alberto, na shughuli zingine ziliendelea. Endelea kufuatilia Unyakyusani Online TV ili uweze kupata madini mengi kuhusiana na wachezaji, lakini pia habari za kisiasa na za kiburudani zaidi.